Tanzania sasa nalikamata limeandika Askofu KKKT ajinusuru mtego wa kutengwa, aomba radhi baraza la maaskofu kwa kutosoma waraka wa Pasaka. Wakati wa Pasaka kulikuwa na waraka. Sasa askofu hakusoma ule waraka, kwa hiyo ameomba radhi kutokana na ule waraka, kwa sababu kulikuwa na tishio kwamba watatengwa hao. Ndio Malasusa.
Ah, niliona ile kina Malasusa nani. Oh.
Sasa hili ni Mtanzania ambalo pia linaandika tunalipa deni la bilioni 650 kila mwezi, anasema JPM. Gazeti la Mtanzania limeandika habari hiyo, na nyingine ni ile inayosema serikali yapiga stop luku za nje. Kuanzia Julai mosi mwaka huu itasitisha rasmi uagizaji wa mita za luku za umeme kutoka nje ya nchi ili itoe fursa sasa kwa wawekezaji wa ndani. Zile mita zile kutoka nje.
Aha. Kumbe hizi ambazo tunazotumia ni za kutoka nje.
Zinatoka nje.
Oh, ulikuwa unajua zitatoka wapi wewe?
Nikajua.